Nikiwa hapa na represent jamii ya able differently ama watu naita walemavu. Tumeongea mambo ya inclusivity. Ningependa kuambia duty bearers ambao ni serikali yetu ambayo tumechagua na kura zetu. Tunapoongea mambo ya inclusion, tufanye kitu inaitwa deal na kitu ambayo inaeleweka, kitu ambayo inaonekana. Juu tunaposema tuna include PWDs katika mambo ya ujenzi, hatuoni kwa mashinani. Saizi kuna mahali kwingi ambapo walemavu hawezi access. Na tuko na act, in fact act iko mzee kuliko hata hii katiba ya Kenya 2010 Act 2003. Imeongea mengi sana kuhusu PWDs, mambo ya assessment, lakini tumeona iko poor, haifanyi kazi, implementation is poor. Tukianzia na hapa tuko, ukiambia mlemavu kama kuna yule alikuwa anaitwa kwa panel apande hapo, ni vigumu kupanda hapo. Ni nini? Kwa sababu hawachukuliwi na yule uzito sana. Watakuwa kule kwa participation, lakini point yao haiendi direct, haichukuliwi, haionekani maanani. Kwa hivyo nataka kusema hivi, tunapoongea mambo ya inclusivity, let us be real and practical. Na nikimalizia niseme kuhusu mtano, tuko hapa. Kama kuna watu wanapenda amani ni PWDs. Sababu kikiumana tukiwa hapa, wengine wote watakimbia, lakini mtu ambaye hawa ni Mborana, Msomali, Mturkana watabaki wapi? Hiyo ni jamii moja ya walemavu imebaki hapo. Haina ukabila, haina dini, haina chama, itabaki tukaribiana hapa.